The current generation also must learn. Hao wenye wanajiita Gen Z na hao vijana wa kuongea pepe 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 mingi. What I've discovered na vijana hao wa siku hizi wanadhani kutukana mtu is a democratic right. Wengine wanaongeaga hapa kwa bunge wakitukana watu hapa kwa bunge tu, ametukana yule na ni mtu, we ni mtu mdogo, umetukana huyo mwingine, umetukana mwingine. Wengine wamejua kuandika kwa Facebook, kwa Twitter and everything. Kutukana mtu is not your democratic right. It's not your democratic right. Kwamba sasa there are always a limitation. So long as you have interfered with someone's right, that consists of a limitation. Kutukana mtu ya opposition is not your democratic right. And do you know what? They are more important animals than the other. Mtu asiwahi kukudanganya tuko equal kwa hii Kenya. Mi ndio nawashow. Mtu asiwahi kukudanganya hapa Jacaranda kwamba you are equal to Raila Amolo Odinga. Wewe mtu unaniangalia. Ati wewe sasa it's your democratic right. Wamunyoro, mnakumbuka huyu Ruto akithreaten Uhuru during campaign. Wewe kwa akili yako hapa, wewe pia unataka kuthreaten Uhuru. Wewe mtu unaniangalia. Ndio huyo Ruto aliingia. Wamunyoro, Gachagua amekosana na Ruto. Sasa because Gachagua anatukana Ruto, wewe pia unafikiria unaweza tukana Ruto. Wanasiasa wengi wao wanajuana na wako kwa biashara. Kuna siku moja niliwaambia kwamba mwenye anafund Wamunyoro ni Ruto mwenyewe for political expediency. So wewe ukiona akitukana huyu, hii ni biashara, wanajuana. Lakini wewe uko Jacaranda hapa unataka kutukana Ruto kwa sababu Gachagua anamtukana. Sasa because ashike Gachagua kwanza ni anishike. My friend, all animals are not equal. You are a small animal. I am a small animal. Na usidhani kwamba kutukana mtu is your right. Even constitution never allows that. Finally, Bwana Speaker, Raila Amolo Odinga survived in Kenyan politics because of one. He does his thing along the constitution. Siku anawatoa hapa tunaenda maandamano, kwanza ana notify polisi kwamba kesho tunakuja town. Notifying of the police. Anafuata hiyo constitution. Anawaambia we are picketing, peaceful demonstration. Ni tu saa zingine umejua huwa tunapata mawe kwa barabara, but tukaizitoa. Lakini point ni Raila Odinga anatuambia kwamba we demonstrate peacefully. And that's why he has survived for those all years. But sasa wewe, you want to misuse the constitution that governs the country. So we must learn. Najua hata mimi siku moja niko karibu kutukana mtu mwingine. Najua mimi ni mtu mdogo. But saa zingine tunaweza anguka. But tukae tukijua kwamba matusi ya hawa vijana hao wengine wananiangalia hapa, hao watu wa matusi. You must learn not to abuse leaders thinking that is your democratic right. In fact, that person owes you nothing. Mimi nimemaliza Bwana Spika, wengine pia waseme yao.
Yes.
Asante sana.